Naam, habari gani mpenzi mtazamaji wa michezo, na karibu katika habari za michezo kutoka hapa hapa Basic Super TV. Kikubwa zaidi tunakuomba uweze kugusa neno lililoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa michezo, lakini pia mwanafamilia ya burudani kutoka hapa katika channel yetu pendwa kabisa ya Basic Super TV. Ujio wa kocha mpya wa Yanga baada ya kibarua cha Miguel Gamondi mwa Argentina huyu kuweza kutandika garuga zake katika timu ya Yanga, basi leo Young Sports Club, yani timu ya wananchi imekwenda kumtambulisha Mjerumani bingwa kweli kweli na fundi kweli kweli ambaye ameweza kupokea mikoba ya Miguel Gamondi. Takujuza mengi zaidi, kikubwa zaidi endelea kuambatana nami katika tafsiri hii, lakini katika uchambuzi huu yakinifu kabisa. Kikubwa zaidi ni ujio mpya wa kocha mpya wa Yanga ambaye anafahamika kwa jina la Sead Ramovic ambaye ni mkazi wa nchini Ujerumani, ni raia aliyezaliwa mwaka 1979 mpaka sasa na miaka 45. Lakini pia huyu raia wa Ujerumani ni mchezaji pia, alishawahi kuwa mchezaji miaka ya nyuma, alikuwa katika nafasi ya ugolikipa, lakini akaenda kupata elimu ya ukocha na kuwa kocha sasa na kupita katika vilabu vikubwa vikubwa kama vile Wolfsburg kule nchini Ujerumani amepita, amefundisha, lakini na vilabu vingine kabambe ambazo vimefanya vizuri zaidi. Lakini 2021 hadi 2024 basi aliweza kufundisha timu ambayo inafahamika kwa jina la TS Galaxy. Kwa hiyo ni bonge moja la kocha huyu. Lakini sasa 2024 ni kocha kutoka hapa Tanzania ambaye anafundisha club ya Young Sports Club, yani wananchi. Lakini pia ikumbuke kwamba Miguel Gamondi kwa lugha nyingine ameweza kuaga kuwa kocha mkuu. Lakini huyu kocha kutokana na profile ambayo ipo hapa, ana profile kubwa sana. Kwa hiyo tumpe muda, lakini tumpe wakati kwa wale mashabiki wa Yanga, basi tuweze kumpa muda basi ili aweze sasa akatimiza yale majukumu yake ambayo amepewa na club ya Yanga. Lakini pia ameweza kubeba mioyo mingi sana ya wananchi kwa sababu msimu uliopita ameweza kuwa kocha wa TS Galaxy. Kwa sasa leo anakuwa kocha wa Young African. Kwa hiyo ni maua kwake tumpe, lakini pia shout out na respect kubwa sana kwa Miguel Gamondi ambaye ameweza kutamatisha miaka yake, lakini pia ameweza kuvunjiana mkataba na viongozi wa Young African. Kwa hiyo ni moja kati ya respect kubwa kwa kocha Nabi, lakini pia Gamondi, lakini pia kwa kocha Nabi, kwa sababu kocha Nabi naye ndio mtu pekee ambaye ameweza kuitengeneza Yanga mpaka Gamondi akapita kwenye mifumo ile ile, lakini pia akaja na ujuzi mkubwa sana. Na leo Ramovic anakwenda kupita katika mifumo ya Gamondi. Tujue tu kipi ambacho kitafuata. Endelea kuambatana nasi katika taarifa mbalimbali za burudani na michezo. Mimi ni Oscar Tyson.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.